Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, liyunfiq, na atoe yule mwanamume kwenye nyumba yake, dhu sa'atin min sa'ati, yule mwenye nafasi kadiri ya nafasi yake. Ikiwa wewe una uwezo wa kifedha, usiikhini familia yako, ilishe chakula kizuri, ipe mandhari nzuri mke wako kama yule pamoja na wanao. Waman qudira alaihi rizqu, na yule ambaye riziki yake ambayo ni finyo kafanyiwa na Allah ni ndogo, faliyunfiq, basi na atoe kwenye ile familia yake, mimma atahu Allahu, kutokamana na kile Allah alichompa mwanamume huyo. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah hawezi kuikalifisha nafsi, hawezi kuipa uzito nafsi isipokuwa kile nafsi ambacho kitakuwa na uwezo nacho. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito wepesi. Mwanamke anatakiwa avumilie kwenye ndoa. Ndoa ina mambo mengi shekhe. Ni wangapi ambao wamevumilia, wamepitia dhiki na tabu, leo wapo na maisha mazuri kwenye ndoa zao. Lakini leo dhiki na tabu kidogo shekhe, imekuwa mtihani ndani ya nyumba. Inafikia mahala wewe si mwanamume, wewe ni mwanamume suruale tu. Mimi nataka unipe talaka wakanioe wenzako ambao wenye sifa ya wanaume. Shekhe, mwanamke yule kaidai talaka kwa vishindo, anaachwa tena. Baada ya kuachwa, Allah huwa anampa mtihani, kile anachokikusudia hakipati. Atakwenda akakae kipindi kirefu bila ya kuolewa shekhe. Baada yake anafikia mahala anakata tamaa, atakayetokea fabiha wa ni'ma, anaolewa, anakwenda kwenye maisha ya dhiki ya tabu kushinda ya mume wa awali. Sasa huwa anatamani kurudi, lakini tena yashamwagika, hayazoleki.